Wananchi na viongozi wa mtaa Magomeni Makanya wameiomba serikali kusaidia upanuzi wa mto mdogo uliopita kwenye makazi ya watu ambao wamekuwa wakisababisha nyumba hizo kuzingirwa na maji mara kwa mara mvua inaponyesha. Wakizungumza na EATV, wananchi hao na viongozi wa mtaa huo wamesema mto huo mdogo unapaswa kutanuliwa na maji kuelekezwa mto Ng'ombe.
Nashauri huu mfereji huu mdogo ushughulikiwe. Huu mkubwa imekuwa afadhali, haumwagi maji, lakini huu mdogo ndio unamwaga maji. Maji yanatokea huko yanakuja yanaja, hata mvua inyeshe Kimara maji yanafika huko. Saa nyingine huko hakuna mvua, lakini mnastuka huku maji.
Tunachotaka sasa hivi edha kwamba waingize mto mkubwa, maji yote yaende mto mkubwa, au la ujengewe mto mdogo. Lakini naona gharama za kujengewa na gharama za kupeka mto mkubwa ni rahisi sana kupeka mto mkubwa, kujengea kwenda mto mkubwa. Ndio hilo ombi letu.
Labda kero hii mmedumu nayo kwa muda gani?
Hii kero ya muda mrefu sana, lakini sasa baada ya kujengwa mto mkubwa, huu mdogo ndo unatumia kumwaga maji kwetu sisi. Hayaingii ndani, lakini inakuwa hata shule watoto vijana wanakuwa hawaendi siku nyingine.
Huu mfereji uliopo ni mdogo, hauwezi kuhimili maji yanakuja kwenye huu mto. Kwa hiyo tulizungumza na TARURA, tukawashauri kwamba huu mto mdogo uhamie kwenye mto mkubwa. Kwa hiyo nafikiri bado utekelezaji.